Mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu ya NBC 2022 2023 tunafahamu ya kwamba umemalizika kwa timu zote 16 ambazo zinashiriki zimecheza michezo 15, na miongoni mwa timu ambayo imepanda daraja msimu huu na imefanya vizuri kwa mafanikio makubwa, naweza nikasema hivyo, ni Singida Big Stars. Kwenye msimamo ipo nafasi ya 4 ikiwa imecheza michezo 15, imeshinda michezo 8, imetoa sare michezo mitatu na ikipoteza michezo minne, huku ikiwa na alama 27. Leo nimeona nimtafute ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars Hussein Masanza aweze kutuambia ni kwa namna gani ambavyo wameweza kufanikiwa kwenye mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu ya NBC, lakini pia changamoto ambazo wamekutana nazo, na tunafahamu dirisha dogo la usajili hivi karibuni litafunguliwa. Ni maeneo gani ambayo Singida Big Stars wamejipanga kwenda kuboresha kuhakikisha malengo yao yanatimia? Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Hussein, kwema?
Kwema Jeni, mambo vipi?
Safi, mambo yanakwenda.
Safi kabisa.
Raha za Singida Big Stars.
Raha tupu, raha tupu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bana. Tunapata kile ambacho kama timu tunakitaka.
Wakati nafungua hapa nisema kwamba miongoni mwa timu ambazo msimu huu zimefanya vizuri mpaka hapa tulipofikia mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu ya NBC, basi ni Singida Big Stars. Ukizingatia ndo mara ya kwanza wanacheza ligi kuu, lakini kwenye msimamo wamekuwa katika nafasi ya 4, michezo 15, kushinda michezo 8, kutoa sare michezo mitatu, lakini kupoteza michezo minne, alama ni 27. Tuambie mzunguko wa kwanza ulikuwaje japo kwa uchache?
Kwanza kwa nini wanakuita mzungu, malkia mzungu?
Mimi naitwa Malkia Mzungu jamani. Wewe acha. Baraka, nafikiri bosi wangu aliangalia rangi ye mwenyewe tu ikampendeza.
Okay.
Unajua watangazaji wale wakubwa huwa wana vitu ambavyo wakiviona wao wanajua ni namna gani ambavyo ampe jina mtu, anajua hili inaweza likamfikisha sehemu fulani.
Okay.
Tunaona hata wachezaji wa kigeni wakija hapa, wachezaji wazawa, majina pia wanatoa wao. Kwa hiyo sijajua aliona nini, labda rangi. Au unahisi kuna kingine alichokiona kipi?
Hilo jina linakubariki, unalipenda? Nzuri.
Zuri.
Okay. Hongera, hongera.
Hussein, niambie mzunguko wa kwanza kwa Singida Big Stars wa Ligi Kuu NBC kwenu ulikuwaje? Changamoto lakini pia yale mafanikio.
Mimi naweza nikasema kwanza ulikuwa ni mzunguko ambao una ushindani mkubwa sana. Nakumbuka tumeingia kwenye ligi, si ndio msimu wetu wa kwanza sasa hivi tunaingia kwenye ligi kuu ya NBC, na kama timu ambayo imetoka kwenye championship tulijua tunaenda kukutana na ugumu, kwa sababu kadri unavyopanda juu maana yake unakutana na changamoto mpya. So tuliingia kwenye changamoto ngumu, mechi zilikuwa ngumu, mechi 15 si mchezo, unashindana kwenye mechi ambazo zina uzoefu na ligi miaka 10, miaka 20, miaka mingapi. Kwa hiyo ulikuwa ni mzunguko ambao ulikuwa una changamoto, lakini kwa bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sisi alhamdulillah tuna timu nzuri. Tuna wachezaji ambao wana uzoefu, wameshacheza ligi kuu, wameshacheza ligi mbalimbali huko ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ulikuwa ni mzunguko ambao pamoja na changamoto zake na challenge yake, lakini umetufikisha sehemu nzuri. Ukiangalia sasa hivi msimamo wa ligi, tumemaliza mzunguko wa kwanza tukiwa kwenye nafasi ya 4, tukitanguliwa na Simba ambayo iko nafasi ya 3, Azam nafasi ya 2 na ligi ikiongozwa na Yanga nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa sisi mpaka hapa tulipofikia kwa mzunguko wa kwanza si mbaya, kwa sababu mnacheza mechi 15, mnashinda mechi 8, mnapoteza mechi 4, mnatoa sare mechi 3. Ni takwimu nzuri kusema kweli kwa timu ambayo ndio inaingia kwenye ligi. Kwa hiyo sisi kwa mzunguko wa kwanza alhamdulillah ni mzunguko ambao umetutendea haki, tumepambana na tumepata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo sasa hivi focus ipo kwenye mzunguko wa pili ambao unatarajia kuanza hivi karibuni.
Niambie kuhusiana pia na huo huo mzunguko wa kwanza. Ni mechi zipi ambazo mmekutana nazo zilikuwa ni ngumu kweli kweli kwenu na mtokaa msahau? Yaani mkikaa mnasema si zile ilikuwa balaa.
Kwa ujumla mechi zote hazikuwa rahisi kwa ujumla, tukizungumza ile kwa ukweli kabisa. Kila mechi unaingia kwenye mechi hauna uhakika na matokeo, unajua? Pamoja na kwamba unaamini kwenye kikosi chako, mnaamini kwenye mipango ambayo mmeiweka, lakini mnapoingia uwanjani unaona kabisa timu ambayo mnaenda kukutana nayo inapambana. Kwa hiyo ilikuwa ni hakuna mechi rahisi. Lakini mechi ambazo kidogo zilikuwa zina shughuli yake pia special shughuli ilitutikisa.
Ziliwatikisa.
Na nakumbuka ni mechi ya Yanga. Na nadhani ndio ambayo mechi ilituletea shida sana hata kwa mashabiki wetu, kwa sababu kumbuka tuliweka kwenye ratiba ya ligi ilikuwa inaonyesha baada ya kucheza na Simba tarehe 9 tunakutana na Yanga mechi inayofuata. Kwa hiyo mechi mbili mnapangwa kwenye ratiba mkutane na mechi mbili kubwa, timu mbili kubwa ambazo ndio timu kubwa katika msimamo wa ligi hata ukiangalia kwa uzoefu tu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu sana ya Yanga. Ya Simba tulipambana kwa sababu alikuja nyumbani pale, mchezo ulikuwa mzuri wa ushindani na matokeo yalikuwa ni sare.
Kwa hiyo ile spirit ambayo tulionyesha uwanjani, ule ushindani ambao tulionyesha uwanjani, mashabiki walisema sasa tukienda kukutana na Yanga itakuwa ni namna kama hii au zaidi ya hivi. Bahati mbaya sasa. Jamani, jamani, jamani.
Ikawaje?
Jamani.
Mkakutana na Yanga.
Tuliingia kwenye mfumo wa Yanga. Bahati mbaya tulienda kucheza Dar es Salaam. Kucheza Dar es Salaam pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga akiwa mwenyeji ana confidence, anaongoza ligi, ana michezo zaidi ya 40 na ngapi, sijui ilikuwa kipindi kile 47 kitu kama hicho, 46 47 kama sikosei, lakini 40 na ya kutokufungwa. Kwa hiyo wanaingia uwanjani wana confidence, wanaongoza ligi, hawajafungwa michezo mingi. Kwa hiyo na sisi tukaingia tukiwa tuna hamu ya kupambana kweli kweli kwenda kushindana na Yanga. Nadhani tulijiamini sana. Mechi ya Simba ilitupa confidence ambayo ilienda kutucost kwenye mechi ya Yanga. Tukumheshimu vya kutosha na tukaingia kwenye mfumo wake, akatudhalilisha. Akatudhalilisha.
Unakiri kabisa. Lakini kweli alikuwa mengi.
Tulifungwa goli 4. Tangu ligi imeanza hatujawahi kufungwa goli 4. Goli 4 hata tatu hatujawahi kufungwa. Lakini tulifungwa goli 4 na ile mechi ilibadilisha kila kitu. Mashabiki walipaniki, walikasirika, waliona kama hatuko serious na nini, lakini ni mpira ndio ulivyo. Kuna muda unajiandaa, unajipanga vizuri kimikakati, unaenda uwanjani alafu mpira unakupa matokeo tofauti. So ni mechi ilikuwa ngumu. Katika mzunguko wa kwanza mechi yetu ngumu, bila haina haja ya kuficha, ilikuwa ni mechi ya Yanga. Ilikuwa mechi ngumu sana kwa sababu ilituumiza sana. Hatukutarajia ingekuwa vile. Tulijua tu tungeenda kuwa na mchezo wa ushindani, pengine tungepata sare au kuwafunga, lakini basi siku hiyo ilikuwa siku nzuri kwao kazini, wakapata walichokipata.
Watu wakasema
Tukarudi na mafunzo, kwa sababu unapopoteza mchezo si tu unakuwa umepoteza, unajifunza kitu. Kwa hiyo tulirudi tukiwa tuna mafunzo, kwanza kumheshimu mpinzani, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaenda na discipline ya kutosha na kutokudharau mchezo wote wala kutokuchukulia mchezo kwa juu juu hivi. Imetufunza na sasa hivi tumekaa vizuri.
kweli tunaona mambo yanakwenda vizuri. Sasa hivi kila ukizungumza na mtu anakuambia kwa sababu dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa, tutaboresha eneo fulani, eneo fulani na idadi ya wachezaji kadhaa. Kwa Singida Big Stars kwenu ikoje? Mtaboresha maeneo gani, lakini pia mtasajili wachezaji labda idadi ya wangapi?
Ni kweli dirisha la usajili dogo linafunguliwa hivi karibuni tarehe 15 Disemba, na kama timu nyingine kwanza niwaambie tu tulipata balaa la kufungiwa. Timu yetu ilifungiwa kutokusajili dirisha dogo kama mnakumbuka.
Ni kweli.
Yes. Tulikuwa na kesi hapa ya kuto kuweza kusajili. Kwa hiyo kwa bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulienda tukaomba mapitio mapya ya ile swala. Nimeshaliongelea huko nyuma, haja kulipitia tena. Lakini habari njema ni kwamba tumefunguliwa na sasa tuko huru kusajili. Kama timu nyingine tunaangalia kile ambacho benchi la ufundi linatuambia. Sasa hivi ninachoweza kusema tu ni kwamba tumepokea ripoti ya mwalimu kocha Hans pamoja na benchi lake la ufundi. Wameshatuambia ni maeneo gani ambao wanahitaji tuboreshe, wamependekeza. Na kama uongozi tukimaliza kupitia ile ripoti tutaenda kufanyia kazi yale maeneo. Kwa hiyo muda ukifika tutasema, sasa hivi mapema sana. Tusubiri kwanza, muda ukifika dirisha likishafunguliwa tutakuwa na uhuru wa kusema bwana tumeboresha hapa, tumemsajili huyu, tumemweka huyu. Basi.
Ikitajwa Singida Big Stars watu wanakuambia wazee wa pira chotara kule wa Brazil wamejazana kule. Kwa hiyo watu wanaanza kujiuliza mara hii dirisha dogo Singida Big Stars itakuwa Tanzania hapa au watavuka? Kama sio Brazil, nchi gani watajikita zaidi huko?
Ripoti ya mwalimu itatuongoza. Itatuongoza kwa sababu uzuri sisi tukipokea ripoti tunaangalia ni quality zipi ambazo mwalimu anahitaji, mchezaji wa aina gani ambaye mwalimu anamhitaji. Hataji majina. Bahati nzuri Hans ni very professional. Yeye anasema tunahitaji mchezaji ambaye ana sifa hizi. Ni kazi yetu sasa kupitia kamati ya usajili, kamati yetu ya ndani ya usajili, kuhakikisha tunaenda kupata kile ambacho mwalimu anakipata. Sasa kwa hiyo ile ripoti ndio itatuambia kwa quality hii kwa hapa Tanzania tutampata, kama hatutampata basi tutalazimika kwenda kusajili sehemu mbalimbali huko duniani, kama ni Brazil, kama ni China. Hivi China kuna wachezaji wazuri kweli?
Uchokozi huo.
Okay, kama ni wapi ni wapi hiyo itajulikana muda ukifika, lakini tutasajili. Tuna uhuru wa kusajili, dirisha limefunguliwa, hatuna kesi tena, tunaweza kusajili. So muda ukifika tutasema tumesajili wapi na wapi.
Tuliona taarifa hivi karibuni, siku za nyuma hapo. Singida Big Stars mmetoa taarifa kwamba mmeachana na mchezaji wenu Peu da Cruz, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa wanafanya vizuri, na sababu ambao mmeitoa pale mmesema ni ya kifamilia. Unajua ikishatoka taarifa kama hii, kila mmoja na mapokeo yake, na kuna watu ambao huwa wanajiuliza sana nini familia ilikuwaje. Sasa kupitia Mpenja TV labda leo wajuze nini changamoto.
Peterson Silvino Da Cruz, Peu da Cruz, miongoni mwa wachezaji pendwa wa Kibrazil ambao tulikuwa nao kwenye kikosi chetu. Ameondoka, tumevunja naye mkataba, amerudi nyumbani kwao Brazil. Ni masikitiko unapopoteza mchezaji mzuri kama yule, mchezaji ambaye kwenye mzunguko wa kwanza ameshiriki mechi nyingi, ametusaidia kupata goli, ana goli lake moja ameondoka nalo, assist, ametoa assist ya goli pia, na unaona kabisa akiwa uwanjani anaisaidia timu kupata matokeo. Ni masikitiko, lakini tunafahamu familia huwa inakuja kwanza kwenye kila kitu, kwenye kazi, kwenye biashara, ni familia kwanza. Na mwenzetu Peterson alipata changamoto ya kifamilia kwa upande wake, na sisi kama team, kama management ya Singida Big Stars tulishirikiana naye kipindi chote hiki kujaribu kuweka mazingira sawa, lakini maji yalizidi unga. Kwa akaomba kwa heshima kabisa na kwa utaratibu kwamba ndugu zangu, nafahamu bado mna mapenzi na mimi, bado mnatamani tuendelee kuitumikia timu yetu, lakini hapa tulipofikia mniruhusu nikashughulika, kwa sababu ilipokuwa inaelekea alikuwa asingeweza kutupatia kile ambacho tunakihitaji uwanjani, unaelewa eh? Kwa hiyo tuliona kibinadamu ni sababu za msingi, kwa sababu tumeishi naye Singida. Unajua alikuwa yeye na familia yake wako Singida, mkewe, mtoto na vitu kama hivyo. So tulikuwa tunaona hata mapito ambayo alikuwa anapitia, tukalazimika kumuelewa kwa sababu tayari ni jambo ambalo lilikuwa linafahamika, na tumempa ushirikiano wa kutosha. Mimi ninavyokuambia sasa hivi, kwanza ameshafika Brazil. Ameshafika Brazil, na hata mchana huu nilikuwa nazungumza naye, akasema amefika salama na bado ana masikitiko kwamba da, siamini kama nimeondoka Tanzania. Unajua walishapokelewa vizuri, walishajiona wako nyumbani. Singida pale ukifika alikuwa ni nyumbani kabisa. Walipenda ukarimu wa Tanzania, alipenda ukarimu wa namna ambavyo alikuwa anapokelewa na hata kwenye kazi yake watu walikuwa wanaelewa anachokifanya. Kwa hiyo imemuuma, na hii niiweke wazi. Peu bwana hajaondoka Singida tu. Peu ameondoka Tanzania kwa sababu tumeanza kuona oh, amezunguka mlango wa pili, sio atatokea timu gani, hana.
Kwamba dirisha dogo huyu hapa anatambulishwa sehemu.
Na hii bahati mbaya timing ndio hivyo kwamba dirisha dogo linakaribia, mchezaji ambaye ni muhimu kwenye timu tunavunja naye mkataba. Kwa hiyo speculation lazima zitakuwepo kwamba anaenda timu fulani, timu fulani, timu fulani. Kwa kupitia Mpenja TV niseme tu Peu da Cruz amerudi nyumbani kwao Brazil, na kikubwa ni masuala ya kifamilia na tusingependa tuyaweke wazi kwa sababu ni masuala binafsi, lakini niwahakikishie wapenzi na mashabiki wa Singida Big Stars kwamba Peu hatacheza timu yoyote Tanzania. Hivi tunavyozungumza amesharudi nyumbani Brazil na yupo kule tayari, amefika salama na tunaendelea kuwasiliana na bado ni mwanachama na shabiki na mwanafamilia wa Singida. Maana ukiachana na kuwa mchezaji, yeye ni shabiki pia wa timu, ni mwanafamilia wa timu, lakini ni mmoja katika sisi na anatamani hata akitokea akamaliza masuala yake, basi kama atarudi Tanzania arudi Singida Big Stars.
Jamani, mmemsikia Hussein Masanza, ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars. Kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza baada ya Singida kutoa taarifa ya kuachana na mchezaji wao kuvunja mkataba, lakini wengi wakawa wanajiuliza inawezekana vipi? Wengine wanaanza sasa kufikiria mbali zaidi, wanakwambia pengine tutamuona sehemu fulani, sehemu fulani. Ameweka wazi hapa, anasema kwamba hata akirudi Tanzania basi atarudi kucheza Singida Big Stars. Lakini unajua lolote inaweza kutokea, unajua.
Kwa maana gani? Kwa maana gani tunaweza
Yule si mchezaji, na pengine kuna timu inaweza ikahitaji huduma yake na mambo ya kifamilia kule akawa yameisha.
watamweza?
Kwa nini wasimweze?
Tumeona timu zilijaribu hapa kufanya usajili wa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali na kiko wapi? Kwa hiyo si rahisi hivyo, si rahisi hivyo. Sisi hatusemi kwa kujivuna, hatuna majigambo, lakini kufanya scouting ya kupata mchezaji mzuri kama Peu ni ngumu sana. Lakini pia inahitaji umakini, unahitaji umahiri. Lakini pia kuweza kumlipa na kumaccommodate mchezaji wa aina ya Peu ni gharama kubwa sana. Hatudharau timu nyingine, si kama sisi tuna uwezo sana. Nadhani ni umahiri tu wa timu yetu ya usajili ilifanya vizuri kamati, lakini kiukweli sidhani, sitarajii kama Peu anaweza kufanya hivyo. Lakini pia si gharama, sio masuala ya gharama na scouting tu. Kwa kile ambacho tumekiweka kwa Peu, kwenye moyo wake, kwa namna ambavyo tumeishi naye vizuri. Hata kama ni mpira, hata kama ni kazi, lakini hawezi kuwa na huo moyo wa kwenda kucheza timu nyingine. Atajihisi kama anafanya usaliti. Hataweza. Yaani hata kama akiamua kufanya hivyo, lakini unaona kabisa hataweza kutokana na namna ambavyo tumeishi naye. Ataona kama anasaliti. Ataona kabisa kama anasaliti. Yaani Peu sijui, lakini sidhani hawezi.
Sawa, kwa Hussein Masanza katika upande huo tunaweka nukta hapo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.